Hello, Bwana Yesu asifiwe wa Kenya. Nimekuja kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wherever mko, kila kona, Kenya, Afrika na ulimwengu mzima. Nataka kuzungumza kuhusu jambo moja, kuhusu mavazi, mostly wanawake na wale wameokoka. Mungu akubariki trouser kwa anybody ameokoka. Hiyo imekataliwa. Bwana amekataa mavazi hizo kama trouser. Mwanamke kuvaa trouser imekataa, hata maandiko yenyewe inakataa. Trouser imekataliwa, mavazi zingine kama miniskirt. Nataka Wakenya na watu wote ambao mnampenda Yesu tutofautishe manguo ya Kristo. Ukiangalia kwa television everywhere, kila kona, utaona wengine wamevaa trouser na ni kwaya. Ni utukufu gani hiyo tunamletea Bwana? Unapata wamevaa trouser, wengine wako na miniskirt, wanawake wamenyoa mpaka wengine wamenyolewa box na wanapaka nywele, na maandiko inasema mwanamke alee nywele na pia akiomba afunge kitambaa. Mi naongelesha wenye wanataka Mungu, the real God, lakini hizi vitu hamuziangalii sana. Watu wataki kuacha dhambi, wataki kuvaa vizuri, watu ni waongo, corruption. Ukisoma Zaburi 15 itakueleza hiyo inanena mambo ya corruption, kuuza pesa. Maandiko inasema wale wanakaa katika mlima ya Bwana hawapeanangi pesa, warudishiwe zikiwa na uzao. Na sasa hiyo kuna Wakristo wanauza pesa, kuna wengine wanachukua hongo. Zile kazi mnapata na mnasema mmeokoka, lazima upeane hongo ndio upate kazi. Najua mtu aipenda hii, mostly men of them. Sasa hii ukitaka kazi Kenya lazima utoe kitu kidogo ndio upewe kazi. Mwenye anachukua hiyo kitu kidogo ni mshirika, mtu wa kanisa, anaongea na lugha. Mwenye anapeana anaongea na lugha. Unaona hapo mnakosea Kenya wangu. Tuache dhambi, tuangalie na tufunge kila milango na kila njia zote ambazo zinaweza leta shida. Mavazi, manguo, hongo haijakubalika, kufinyilia maskini. Everything iko recorded. Hakuna kitu ambayo Mungu hajui. Amerekodi everything na tunaonekana. Haya, tunafanya umalaya, tunaenda kwa kanisa. Umalaya hamkemei wachungaji, mmeacha kukemea umalaya. Mtaki kuongelea mambo umalaya, ni kutoa tu financial breakthrough. Utaolewa, utapata pesa. Hiyo ndio mambo tunaongea. Lakini tukisoma katika maandiko Mathayo 10 kuanzia mstari wa 5, Yesu aliwaambia endeni mkahubiri habari njema, muokoe, mfungue na muhubirie watu, muwaambie ufalme wa mbingu umekaribia. Ufalme wa Yesu wa Mungu umekaribia. Amhubiri watu kuokoka na kuacha dhambi waende mbinguni. Miujiza tu ni miracles, hiyo ndio tunaongelelea siku hizi wachungaji. Kenya tuko na mapigo na tutapigwa. Wale ambao mjasimama vizuri na mko na makanisa na mjasimama vizuri, haijalishi umesomea neno Yesu umeisomea unaijua, but huifanyi. Matendo yetu ni maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tubadilishe mavazi, sana sana mavazi, upande wa mavazi watu wabadilishe mavazi, kuvaa trouser. Hata kama unavaa weekdays, si lazima kwa kanisa. Hata weekdays hupaswi kuvaa trouser kama wewe umeokoka. Kama wewe umeokoka, hata kama uko wapi, si lazima hata kwa kanisa, hata kama ni kwa biashara, hupaswi kuvaa trouser kama wewe ni Christian. Kama umeokoka unampenda Yesu, tupaswi kuvaa hizo vitu. Trouser wanawake wachaneni nazo, miniskirt, nguo ambazo zimebana mwili wa mtu, mnaeneza umalaya tu, na maandiko iko very clear. Yesu aliwaambia yote ambaye anatazama mwanamke na anamtamani analala na yeye. Ni wangapi tunaona huko kwa barabara? Unaweza kuwa wewe si malaya, hujalala na mtu, lakini wewe unasambaza umalaya, ile mavazi umevaa. Nasema mavazi mabaya muachane nayo.
Trouser na miniskirt, hata kama uko kwa kanisa. Kwani Yesu unamchukuanga Sunday peke yake? Hizi siku zingine unaachana naye. Badilisheni mavazi. Tubadilishe, tukae kama Wakristo. Kwa kanisa bado naona wengine kwaya wana trouser ndio wamepima ati ndio nguo ya kwaya, alafu wanamuibia Mungu. Ha, dhambi mmeacha kuikemea na hakuna makosa hapo. So nasema tubadilishe Kenya juu Mungu anakuja. Na niliwaambia tutashikashikwa Kenya. Mungu ametushikashika. Hii ndio nchi ambao wanategemea, na Mungu hataki tuhubiri mambo ya miracles. Kuponya sio shida kwa Mungu, kutoa mapepo sio shida, lakini kuacha dhambi, hiyo ndio kitu Yesu anaongelea. Tuache dhambi. Anaitwa Holy Spirit. Tuwe holy, tujaribu tuwe holy, tujaribu tu jameni, watu wa Mungu, tuache kuvaa mavazi ambayo ipendezi Mwenyezi Mungu. Wengine ni wachungaji kama mimi, tunakatwa vitu huku. Kuna mtu anakatwa kitu hapa laini, we ni pastor tu, tunakatwa laini, tunakatwa zingine. Wale wako kwa dunia wanakata laini zao hapa, mimi nakata tu. Hiyo pia ipendezi Mwenyezi Mungu. So tubadilishe mavazi hata kama sio siku ya Sunday, na Bwana wa majeshi wabariki kwa jina la Yesu, amina.